Ambao tumepata ushindi wa goli 1-0. Mechi ya leo afadhali kuliko mechi ya tarehe 10. Ni heri tupigane vita ya tatu ya dunia kuliko mechi ya tarehe 10. Ni mechi ya kisasi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu Azam wana vinasaba na upande wa pili. Hii ni mechi ya tarehe 10, ni maana ni mechi ya kisasi. Kisasi ni haki. Ni lazima Azam tumfunge ili tuweze kuwa nani kwa mabingwa ligi kuu Tanzania. Kwa sababu nimebakisha mechi 6. Tukimfunga Azam wanaobakia maana yake tunapiga tu. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Na hiyo mechi ni viongozi wao wote kwa pamoja wa Azam wanashirikiana kuikandamiza Yanga. Sio mechi rahisi kama unavyofikiria Ismaili. Ni mechi ngumu. Kwa wana Yanga mjiandae kokote. Mechi hiyo tunaenda kukutana katika uwanja wa Azam. Madhila ambayo tumetoka katika uwanja wa Azam, kila mwana Yanga katika nchi anajua kuwa sio mechi nyepesi.
Kwa hiyo mnaanza kuanza upya pale pale
Sio mechi nyepesi. Sio mechi rahisi kama mnavyofikiria. Ndio maana naambia wana Yanga kokote kama mnasikia, kokote mnaposikia, maandalizi ya mechi ya tarehe 10 yaanze leo. Tarehe 10 yaanze, kwa sababu ni mechi ni ngumu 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 kuliko maelezo.
leo.
Kwa sababu upande wa pili washasema, wachambuzi wote washasema kwa Azam wanapojiandaa na Yanga manake wanajiandaa mara 100 kuliko kabingwa kuliko wanapojiandaa na Simba. Prince Dube alishatoka kusema mechi ya Yanga anapojiandaa ni tofauti anapojiandaa na Simba, kwa wanajiandaa mara 100. Hiyo mechi sio rahisi kama unavyofikiria. Ni mechi ngumu. Ni mechi ya maamuzi. Sasa mechi hiyo ndio nahitaji kila mwana Yanga kokote dua na sala kwa ajili ya mechi ya tarehe 10 kuliko achana na mechi nyingine yoyote. Hii mechi ya Kosi ishaisha. Hii mechi nitashangaa mwanachama au shabiki wa Yanga atajadili mechi ya Kosi ambayo imeshaisha kwa pointi 3 au mechi nyingine ataletea wakati tuna mechi ngumu tarehe 10. Hiyo naongea tu tuangalie mechi ya tarehe. Na wasia mimi bado kijana mdogo, lakini hiyo mechi ni ngumu sana kulingana na tendi ya Azam na kulingana na viongozi wa Azam na kulingana na matukio ambayo yashatokea katika Azam Complex.
Mwalimu, unasema una kikosi bora pengine kuliko timu yoyote hapa NBC. Vipi ukiwa una kikosi bora unamuogopa Azam FC ambayo ni miongoni mwa timu ambayo unasema haikuwezi kinafasi na kikikosi?
Kwanza nimezungumza kitu kimoja kuhusu ugumu wa mechi ya Azam. Nafahamu mechi ya mwisho ya Azam mliona yaliyotokea, hiyo tusidanganyane. Lakini vile vile Yanga kwa cheza katika uwanja wa Azam, mambo ambayo yamefanyika katika uwanja wa Azam mimi nafahamu, kwa sababu tukatoka kwetu tukaja katika uwanja wa KMC. Hapa tunazungumza ukiacha on the pitch katika uwanja, mazingira je yanashawishi mechi kwa bora? Unanielewa sijui? Na hao wachambuzi wanavyosema na hao wachezaji wanavyosema, maandalizi yanavyokuwa ni zaidi ya mara 100, je mechi itakuwa ni rahisi? Kwani ukichukua kati ya Kosi na Yanga nani mwenye kosi bora?
Yanga
Si mechi imekuwa ngumu na yeye sijuzi ni PS mimi kukwambia hii mechi ni ngumu zaidi kuliko mechi ambayo unafikiria. Haijawa ngumu.
imekuwa.
Kwa mimi ninachokisema maana yake ni maandalizi ya mechi ya tarehe 10. Hiyo ndo fainali ya NBC msimu huu. Hiyo ndio mechi inahitaji maamuzi, inahitaji pointi 3. Kwa mwana Yanga yoyote nitamshangaa akianza kujadili mechi nyingine akiacha mechi ya tarehe 10. Kwa dua na sala wana Yanga na Watanzania kwa ujumla ni mechi ya tarehe Kariakoo Derby ndio ile. So
Wanapozungumzia ugumu wa mechi ya tarehe 10, wao Simba wanazungumzia ugumu wa mechi ya tarehe 9 dhidi ya Al Masry. Wanasema kwenye hii mechi moja kwa moja mnahusika, ndio maana wazee hawamtaki meneja, wanalinda uwanja wao.
sasa Ismaili, hapa tumezungumza vitu viwili ili ujumbe uende vizuri. Tumezungumza mechi ya Coast, tumezungumza mechi na Azam, si ndio?
Azam.
Kwa level yangu na kwa heshima ya mpira wa nchi hii, sipaswi kuzungumza mashindano madogo barani Afrika. Kwa level yangu, narudia tena, kwa level yangu mimi ni sawa sawa na mwanafunzi wa chuo kikuu amedisco au amesap, inapaswa discuss mambo ya chuo kikuu, sio mambo ya nasari.
Karibu, lakini
Narudia tena, kwa level yangu mimi, labda kwa washabiki wengine, kwa level yangu mimi napaswa nijadili mambo ya chuo kikuu, sio mambo ya nasari. Siwezi kujadili mambo ya nasari ya shirikisho. Hadhi yangu kujadili kabingwa barani Afrika. Hayo mambo mtajadili na watu wengine, hayo mambo mtajadili baada ya mechi. Lakini kiuhalisia, kwa level yangu mimi na heshima yangu hivi, mbunge mtarajiwa, nijadili mambo ya shirikisho, kombe la kina mama?
mwalimu, wanasema mmeutia mkono ule. Hilo kombe la kina mama nyewe mlifika finali mwalimu.
Hiyo unazungumza wewe, sio mimi. Hayo unazungumza ni tofauti, ile kombe na mambo yake. Sina unaelewa sijui. Hayo ndo sitaki kabisa hayo mambo ya nasari, siwezi.
Hutaki kugusia.
Mimi ni lecturer chuo kikuu naanza kujadili mambo ya nasari.
Vipi na kauli ya wazee wa kina Hassan Dalali, wanasema kama mnaona kufika robo ni rahisi, kwa nini hamkufika mara tano walizofika wao?
Inshallah, mwambie katika msiba lazima kuna watu watakuja kulia na kuwasindikiza katika msiba.
Kwa hiyo utakuwepo miongoni mwao.
Narudia tena, katika msiba tunahitaji kuna watu kulia na kuna watu wanahitaji kusindikiza msiba. Jumatano sio mbali. Shukrani. Wanasema kwa sababu wana nguo za kijani.
Na pia ile posti wanasema ile kaiposti mwalimu.
Wanasema
Ile posti tunafurahi kuungana tena na mashabiki wa Yanga. Nikaona comment mwalimu ndo atakuwa mimi kwenye page ya Al Masry.
ndugu yangu, tukishavuka daraja tutavuka mto. Ngoja tufike daraja.
Shukrani mwalimu.
Asante.